Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia namna 14 za kumvuta boyfriend wako au mume wako atake tendo la ndoa na wewe kwa lazima kabisa na haraka sana. Inawezekana wewe upo kwenye mood, ni mwanamke, unahitaji sex, lakini sasa changamoto ni kwamba mume wako hayupo tayari kwa hilo tendo. Sasa nakufundisha hizi mbinu 14, ukiweza kuzitumia utamfanya yule boyfriend wako, yule mume wako ambaye alikuwa hana mudi ya kufanya jambo, alazimike kwa lazima ashirikiane na wewe, kwa sababu utakuwa umeamsha zile hisia zake haraka sana, na atahisi uhitaji kwa lazima na faster sana. Kitu cha kwanza kabisa au mbinu ya kwanza kabisa ya kufanya ni kutengeneza macho yako yamwangalie kiulegevu na kwa mahaba ya hali ya juu. Kivipi? Wanawake wana namna ya kuchezesha yale macho ili umwangalie kimahaba mume wako na ajisikie kuwa na uhitaji wa kushirikiana na wewe. Kwa hiyo chezesha macho yako. Lakini pia hapo lazima uteke fikra zake kwa ndani ya dakika sekunde 10 tu. Ukimwangalia zaidi ya sekunde 10 kwa macho ya kilegevu au kwa macho ya kutamani ya kuhitaji, zaidi ya dakika 10 utaonekana ni wa ajabu au ulikuwa unamtania. Kwa hiyo cheza hapo. Lakini cha pili cha kufanya ni kumsifie kimasiara. Lazima umsifie kimasiara. Ina maana gani? Kwanza msifie kuhusu muonekano wake, labda ni handsome au labda muoneshe kwamba je, kuna kitu gani ambacho unakiona kwake ambacho ni kizuri, ambacho kinavuta hisia za kuhitaji mshirikiane tendo la ndoa. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni kumfanya awe wa moto. Kivipi? Kwenye kumfanya awe wa moto lazima umguse taratibu. Kumbuka mikono yako ni kama sumaku ambayo ina uwezo wa kubadilisha hisia na mawazo ya mwanaume. Kivipi? Kwanza una uwezo wa kumshika mkono hapa kama unashusha chini, lakini pia mshike upande wa mgongoni kama unashuka chini. Sasa hiyo itasaidia kumwamsha kwa njia rahisi sana. Lakini namba 4, lazima utumie jina lake kwenye mazungumzo. Kumbuka, kulingana na utafiti inaonekana neno tamu kuliko maneno yote ni jina la mtu. Kwa unapolitumia katikati mwa mazungumzo, upo unazungumza naye unamwambia labda Juma, labda Hamisi au la Bobby au nani. Ukiwa unalitumia au unamuita majina mazuri kama baby, sweetheart au honey, hayo majina ni mazuri ambayo yatamfanya afili na ahitaji kushiriki tendo la ndoa na wewe. Lakini jipulizie perfume nzuri yenye harufu nzuri na manukato mazuri ambayo yanavuta hisia. Aidha alishawahi kupaka kile kitu, huwa anapenda yale marashi perfume, kwa hiyo tumia hivyo. Lakini mtege kwa kuacha wazi sehemu ambayo huwa inamchanganya, hususan mkiwa wote. Sio tu kwamba unaacha sehemu ya wazi kama ni sehemu ya maziwa au ni sehemu ya nini ya miguu. Sasa usiache on the public, ila mkiwa ndani au sehemu ambako mko wawili tu, na hii itatengeneza heshima yako, lakini pia itamvuta alazimike kushiriki tendo na wewe. Lakini onesha ishara za mwili zinazoonesha kwamba upo kwenye mudi. Kivipi? Kwamba mkonyeze, mkaribie, ukiwa unaongea naye msogelee kabisa. Lakini pia una uwezo wa kutetemesha kiungo chako fulani fulani, ili akiwa either ukiwa unatembea ndani ya nyumba au mkiwa wote, ili avute hisia na hahitaji kabisa kushirikiana tendo na wewe. Lakini cheza mbele yake kwa staili tofauti tofauti za kujinyumbua na za kimahaba, na hii inaweza i take place labda either mmeenda club, mpo kwenye party, au muda mwingine mpo kwenye sherehe, wedding, au muda mwingine mnaamua mnachezea nyumbani. Hii ni nzuri kwa sababu inazidi kufanya mahaba yawe ni ya moto moto. Lakini jambo la tisa ambalo unatakiwa umfanyie mume wako ni kumkumbushe furaha mlioipata kipindi kile, siku ya mwisho kabisa, siku ya mwanzo kabisa mnakutana, mnaanza kudate. Hii ni nzuri kwa sababu ina bring a good memories za zamani kipindi kile, na hii itakumbusha mambo mazuri. Lakini mfanye mara chache awe na wivu juu yake. Kivipi? Yaani umfanye mume wako muda mwingine awe na wivu juu yako, muda mwingine jaribu kumhug rafiki yake.
mbele yake. Lakini pia hebu ongelea ex wako mara chache tu mbele yake, na hii itamtengeneza awe na mwenye wivu na kuhitaji, kwa sababu ajue kwamba kumbe ina maana nikicheza vibaya hapa nampoteza. Lakini jambo la 12 ambalo unatakiwa ulifanye ni kumkonyeza na kumtania kimahaba. Utafanyaje? Kumbuka kuna maneno unaweza umwambie. Ewe mfano, unaweza umwambie kwamba nina surprise fulani nimekuandalia ukitoka tu kazini. I have a surprise for you when you come from the job. Hii ina maana gani? Yaani itakuwa imetengeneza mazingira kwamba kuna kitu umemwandalia ambacho akishatoka. Sasa ni kitu gani? Atakuwa na hamu ya kuhitaji. Lakini mtumie SMS pale, aidha akiwa mbali au mkiwa kwenye public, mkiwa mbele za watu au kwenye watu wengi, labda yuko distant fulani, basi mtumie message. Na message zako lazima ziwe za kimahaba. Lazima kwamba au siwezi labda nikasubiri kuwa na wewe kwenye hichi kitanda ambacho labda kimenizingira ni kikubwa sana, au siwezi nikabaki kuwa na wewe, najihisi mpweke. Kwa ukiwa unamtumia zile message za kimahaba, au muda mwingine mtumie picha ya muda mwingine ya pansi, nguo yako ya ndani ambayo huwa anaipenda sana, na hii itamvuta kihisia, ahitaji kushiriki tendo. Lakini jambo la 14 ambalo unatakiwa ulifanye ni kuanzisha tendo kwa mbinu zako. Kumbuka mwanamke lazima uwe ni mbunifu na mtundu, muongoze usiku mzima, mfanye sasa wewe ndo uwe ni drama queen ambaye oh my god. Hapa ina maana gani? Kwanza panga sehemu ya kukutana au ya kudate usiku, muda mwingine kama mnapenda kutoka, lakini give him a, hakuna mgusana. Yani mwambieje, labda leo tunatoka lakini hakuna kugusana, au leo hakuna kushikana wala kugusana. Yani kama unamtengenezea mazingira ya uhitaji kwamba kitu anapokiona mtu adimu, ina maana anakuwa na pressure nacho anakihitaji. Sasa jifanye hivyo, lakini mwambie nini unataka. Muda mwingine mtangulie kumvua nguo kama mnataka kushiriki, aidha haraka au taratibu, lakini mfanye mwende kuoga wote mara moja moja kama surprise ukiwa upo kwenye mood. Na hii itatengeneza mazingira ya faster ya kumfanya mpenzi wako awe tayari kushirikiana na wewe tendo la ndoa. Kumbuka, ili mahusiano yoyote yaweze kusonga mbele, yaweze kuleta matokeo makubwa, yalete ule upendo wa dhati, tendo la ndoa huwa ni key sign ya kuonesha kwamba mahusiano fulani yako vizuri, mahusiano fulani yanavutia, mahusiano fulani yatadumu kwa muda mrefu. Usijifanye kama mtu ambaye hajui chochote na hayuko tayari kwa kuonesha mambo na utundutundu kwa mpenzi wako, kwa mme wako, kwa boyfriend wako. Kwa sababu tofauti na hapo, kuna watu nje watafanya hivyo na ukute wamechukua nafasi yako. Sasa kabla ya hayo kutokea, basi fanya utundu, na hapo mahusiano yako yatakuwa the best of the best. Thank you for watching. This is Johannes Yu. See you on the next lesson.